Baadhi ya wakazi wa eneo la Goba kwa Awadhi jijini Dar es Salaam wamezungumzia tukio la kuporomoka kwa ghorofa ambalo limesababisha vifo vya watu wapatao watano huku wengine 17 wakitajwa kujeruhiwa. Wakazi hao wengi walikuwa wanaishi pembezoni mwa ghorofa hilo. Baadhi yao wakaelezea jinsi familia zao zilivyonusurika. Pembezoni TV ilifika kwenye eneo la tukio na kukuta zoezi la uokoaji likiendelea na kufanywa na kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Kinondoni kwa kushirikiana na wakazi wa eneo hilo.
Mimi nilikuwa na chumba na sebule hapa, navyo vyote vimebondwa na hiyo jumba, kwa mimi pia ni mwathirika. Mimi familia yangu ilikuwepo hapa na ilikuwepo ndani, mke na mtoto na shemeji yangu naye alikuwa na mtoto. Sawa, mazingira kati ya ajali inatokea, walikuwa wanatoka ndani kule wanakuja nje, ili wanatoka tu ndani ndio gorofa linaanguka. Kwa wamenusurika kwa kiwango kidogo sana. Nimepoteza vitu vingi sana, nimepoteza yani vitu vyote vya ndani isipokuwa kabati peke yake. Matakataka kibao ya ndani nimepoteza, sima, TV, friji pia, mameza ya vioo na madude kibao. Mdogo wangu fundi aluminium alikuwa na vifaa vyake vingi viko ndani na vioo vingine vilikuwa chini ya uvungu ambavyo vya kazi zake, vyote vimeteketea.
Jinsi ilivyokuwa, mimi nilikuwa ndani, nilichokishtukia tu nilihisi kama tetemeko, kumbe jengo limedondoka. Ndo taharuki kaanza, tukaanza kukimbia huku na huku. Tulivyoanza kutazama, jamani, tumeenea, tukaona wenzetu wawili wamefariki. Ni chumba changu hicho hapo, hicho kilichokatika hapo. Tulianza kuhangaika kuna nini kuwatafuta hao wenzetu ambao walikuwa hawaonekani. Yaani ushauri kwa serikali, wanatakiwa wanaangalia majengo jinsi vile wanavyoyajenga, je, yako kwenye viwango? Na sisi tulioathirika, maana tumepoteza mali nyingi, tunatakiwa na sisi watupatie hata msaada hata kidogo, jinsi ya kuanza maisha, tunaanza vipi?
Nilisikia kwamba kuna watu walikuwepo kwenye ndani ya ghorofa walikuwa wanafanya kujenga, kupiga plasta. Sasa mwisho wa muda ile ghorofa likaanguka, baadhi ya wengine wamepoteza maisha, ambao watu kama wane. Injinia alikuwepo, taarifa nilipata. Baada ya kutokea tukio akakimbia. Akakimbia. Sasa kitu kama hichi mimi kwa kweli sikupenda kabisa, imeniumiza sana kwa sababu ni wananchi wenzetu, ni wakazi wenzetu, ni binadamu wenzetu. Poteza uhai kwa kweli inaniuma sana.
Nilikuja kwa rafiki yangu huku, nilikuwa napita nije kwa rafiki yangu. Kwa hiyo ndo nikaona gorofa inadondoka, nikajaribu kuita jina la rafiki yangu. Sasa rafiki yangu kumbe alikuwa kashaenda Kibada, naye alipata kazi kujenga. Mimi baada ya kunani hapo nikapitiliza, baada ya kurudi nyuma kurudi tena kule nilipotoka nikapitiliza. Sasa kwenda mbele nikashangaa watu wanakimbia, ndio mimi nikaamua kurudi. Kwa hiyo kilichochangia mpaka imedondoka, kuna kifusi, mvua ilinyesha siku mbili tatu. Kwa hiyo kile kifusi ndio kimejaa maji, ndio ghorofa ndio likaanza kubomoka. Kwa hiyo hapo sasa hivi ndio wananchi ndio tunashughulika jana leo, lakini kuna watu wengine bado watakuwemo hapo.
Mama alikwenda kuchukua chaji ndani ya nyumba. Baada anaenda kuchukua chaji, kabla hajatoka kule kuchukua chaji ndio jengo likawa limedondoka. Hapo baada ya kudondoka watu tukazidi kupiga kelele, nikawapigia ndugu zangu wengine, tukaja hapa tukashirikiana, ndio tukatoa mwili, na tukiwa na mpangaji wetu mmoja hapo wa kike vile vile ambao walikuwa kwenye nyumba iliyodondokiwa na kifusi. Nilikuwa vyumba vinne na frame yake mbele. Kwenye tukio nilikuwepo, yani mpaka linadondoka mimi naliangalia lile dude lile gorofa inaondoka inakuja chini, nilikuwepo. Maana sio kwamba linatokea ile tukio mimi niko mbali nayo, nilikuwepo hapo hapo. Mama alikuwa amefikia umri wa miaka kama 86.